Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hali si shwari. Tuweza tukaeleza kwamba hali ni tete kwa sababu siku hadi siku wabunge, viongozi, vigogo, wanachama wa kawaida wamekuwa wakitangaza kuondoka ndani ya chama hicho. Ipo listi ya wabunge 17 ambao mpaka hivi sasa wameshatangaza kujiondoa Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, huku wengine wakitangaza kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Vigogo wengine wao wameamua kutulia zao tu, hawajatangaza kwamba wanakwenda wapi. Sasa nisikilize nikwambie. Mbunge wa Kilombero Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aitwaye Peter Ambrose Lijualikali, umri wake ni miaka 35. Yeye amekuwa mbunge wa 17 kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na yeye aliondoka kwa staili ya kipekee kabisa baada ya Chadema kumtaka aripoti kwa kujieleza, lakini yeye mwenyewe akasema hapana, mimi najiengua, na hivyo akasema kwamba anaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Lijualikali alitangaza kuondoka Chadema ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 18 Mei 2020. Haijafahamika hadi sasa kwamba mpaka mkutano huu wa 19 wa bunge unamalizika Chadema kitabaki na wabunge wangapi, kwamba huenda wengine wakaondoka ama wakasalia. Katika uchaguzi mkuu uliopita, chama hicho cha Chadema kilifanikiwa kujikusanyia wabunge 71, ambao kati yao wabunge wa majimbo walikuwa 35 na wa viti maalum 37. Hata hivyo, chama hicho kikuu cha upinzani nchini kimejikuta kikipoteza wabunge 17 wa majimbo kwa sababu tofauti. Kwa sasa Chadema kimebakiwa na wabunge 18 pekee wa majimbo. Sikiliza hapo. Chadema wamepoteza wabunge 17 wa majimbo kwa sababu tofauti. Kwa sasa Chadema wamebakiwa na wabunge 18 pekee wa majimbo, wale wa kuchaguliwa na wananchi. Kati ya wabunge hao 17 waliopoteza ubunge wao walijiuzulu wenyewe kwa kutangaza kukihama chama hicho. Wapo waliofukuzwa kwenye chama, wapo waliovuliwa ubunge na mahakama, yupo aliyefariki dunia, na wapo waliong'olewa bungeni na spika, na yupo aliyevuliwa ubunge na mahakama. Katika orodha hiyo ya wabunge 17, kati yao 7 walijiuzulu kwa nyakati tofauti katika kile walichokiita kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya kuondoka Chadema na kujiunga na CCM, walipitishwa na kugombea tena katika majimbo hayo hayo na kuibuka washindi, huku wengine wakipita bila kupingwa. Sikiliza hiyo. Yaani kati ya wabunge hao 17, 7 waliojiuzulu kwa nyakati tofauti katika kile walichokiita kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kuondoka Chadema na kujiunga na CCM, walipitishwa na kugombea tena katika majimbo hayo hayo na kuibuka washindi, huku wengine wakipita bila kupingwa. Kwa hivyo wameenda kuwa wabunge wa CCM. Miongoni mwa wabunge walioondoka wenyewe ndani ya Chadema ni pamoja na Julius Kalanga, mbunge wa Monduli, Rioba Marwa wa Serengeti, Joseph Mkundi wa Ukerewe, James Ole Millya wa Simanjiro na Pauline Gekul wa Babati mjini. Wengine ni Mwita Waitara wa Ukonga na Godwin Mollel wa Siha. Godwin Mollel yeye mapema wiki hii aliteuliwa kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, baada ya Rais Magufuli kumtumbua aliyekuwa naibu waziri kwenye wizara hiyo aitwaye Faustine Ndugulile. Anton Komu alikuwa mbunge wa Chadema katika jimbo la Moshi Vijijini na Joseph Selasini alikuwa mbunge wa Rombo. Walitangaza kuondoka Chadema na kujiunga na NCCR Mageuzi. Wakasema watabaki Chadema hadi kumalizika kwa muda wa ubunge wao na kwamba watagombea tena nafasi hiyo kupitia chama chao kipya chicho cha NCCR Mageuzi. Tundu Lissu alikuwa mbunge wa chama hicho katika jimbo la Singida Mashariki na Joshua Nassari alikuwa mbunge wa Arumeru Mashariki. Walipoteza na nyadhifa zao kwa kuvuliwa ubunge na spika wa bunge Job Ndugai. Katika maelezo yake, spika Ndugai alisema Lissu na Nassari wamepoteza sifa za kuwa mbunge kwa kuwa wamekuwa watoro bungeni. Uchaguzi ulipotangazwa wa Arumeru Mashariki, Chadema na baadhi ya vyama vya upinzani havikushiriki vikidai mazingira ya uchaguzi si sawa. Hivyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pallangyo alipita.
Kauli hiyo ya Spika Ndugai kuhusu Lissu ilipingwa na Lissu mwenyewe kwa chama chake kwa maelezo kuwa mwanasiasa huyo aliondoka nchini kuelekea Nairobi nchini Kenya akiwa mahututi kufuatia kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 na wanaoitwa watu wasiojulikana. Shambulio hilo dhidi ya Lissu lilitokea nyumbani kwake maeneo ya Area D jijini Dodoma tarehe 7 Septemba 2017. Siku hiyo hiyo usiku Lissu alisafirishwa kwenda Nairobi kwa matibabu zaidi. Alianzia safari yake ya kutokea hospitali ya rufaa mjini Dodoma. Alipata matibabu Nairobi hadi tarehe 6 Januari 2018 alipohamishiwa nchini Ubelgiji. Mpaka sasa Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara bado yuko nchini humo akinusuru maisha yake. Kama ilivyokuwa Arumeru, uchaguzi ulipitishwa kwenye jimbo la Singida Mashariki. Chama chake hakikushiriki uchaguzi huo, jambo ambalo lilimfanya mgombea wa CCM Miraji Mtaturu kupita bila kupingwa. Mbunge aliyefariki ni Kasuku Bilago, aliyekuwa mbunge wa Buyungu mkoani Kigoma. Bilago alikutwa na mauti mchana wa tarehe 26 Mei 2018 akiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Uchaguzi wa marudio ulifanyika, aliyeibuka mshindi ni Christopher Chiza wa CCM. Naye Onesmo Ole Nangole alikuwa mbunge wa Chadema katika jimbo la Longido mkoani Arusha. Alivuliwa ubunge wake na Mahakama Kuu kanda ya Arusha. Katika maamuzi yake, mahakama hiyo ilisema kulikuwa na matumizi yasiyo sahihi kutumia kujaza matokeo ya ubunge kwa kutumia fomu namba 21C za kujaza matokeo ya udiwani na kujaza matokeo ya ubunge badala ya kutumia fomu namba 21B. Uchaguzi ulipotangazwa tena, Chadema haikushiriki, jambo ambalo lilimsababisha mgombea wa CCM Dr. Steven Kiruswa kuibuka mshindi. Katika uchaguzi wa awali tarehe 25 Oktoba 2015, Dr. Kiruswa alishindwa na Nangole, jambo lilomfanya kukimbilia mahakamani. Aidha, Cecil Mwambe, yeye aliyekuwa mbunge wa Chadema katika jimbo la Ndanda, alitangaza kuondoka kwenye chama hicho tarehe 15 Februari 2020 na kujiunga na CCM. Hata hivyo, Mwambe ameshindwa kurejea bungeni kwa kuwa kwa mujibu wa sheria uchaguzi mdogo hauwezi kufanyika ikiwa kimesalia chini ya miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Hata hivyo, Spika Job Ndugai aliagiza Cecil Mwambe aripoti bungeni. Kwa maelezo yake Lijualikali, mbunge wa Kilombero, yeye anasema ameondoka Chadema kukimbia unyanyasaji aliodai umekithiri ndani ya Chadema. Ameomba kupewa fursa ya kupokelewa ndani ya CCM. Kuondoka kwa Lijualikali kunatokana na matumizi ya kamati kuu na maamuzi ya kamati kuu ya Chadema iliyokutana tarehe 9 na 10 Mei na kufikia maamuzi ya kutaka yeye na wenzake 14 wajieleze. Chadema ilichukua uamuzi huo kufuatia uamuzi wa wabunge hao kuhudhuria mkutano wa bunge kinyume na kile kilichodaiwa kutotekeleza maelekezo ya viongozi. Ni mkutano huo huo wa kamati kuu ndio uliofikia maamuzi ya kuwafukuza mbunge wa Moshi Vijijini Anton Komu, mbunge wa Rombo Joseph Selasini, David Silinde wa Momba na mbunge wa Momba na Wilfred Rwakatare mbunge wa Bukoba mjini. Rwakatare tayari alishatangaza kutogombea tena nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu ujao. Ndani ya hayo yote kumeibuka na kujibizana kati ya kiongozi wa Chadema Freeman Mbowe na Spika Job Ndugai. Lakini kauli ya mwisho Mheshimiwa Spika Ndugai kuitoa bungeni mjini Dodoma ni kueleza masikitiko yake namna ambavyo viongozi wa Chadema hasa wabunge wanavyonyanyaswa na kile alichodai ni maamuzi ya mtu mmoja.